Hello guys, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. My real name ni Eric Musyoka Kitongu. Yeah, Eric Musyoka Kitongu. Yeah. Those are my real names. Thank you for following me on TikTok, on Instagram, on YouTube. Tunaona subscriber wanasonga daily. We are heading 10.5K subscribers. Yeah. So thank you guys for all that. Yeah. So guys, there's this another movie zenye nimewatch nimemaliza jana. Yeah, I've watched it within a period of 2 days, I guess. Yeah. Iko na episode 18 episodes, not 18, 28 episodes. Yeah. So it's a bongo movie in fact. Yeah, inaitwa Boss Mchawi. Boss Mchawi. Yeah, Boss Mchawi, yeah. So I just want to give a recap of what Boss Mchawi entails, everything. Kama in case hujawatch hiyo movie, unaweza enda ukasearch hapo kwa hiyo account, kwa hiyo YouTube, uende search Boss Mchawi, then watch all of it. In case you want a recap, I can just give you some brief knowledge of what is entailed in that Boss Mchawi movie. Yeah. So before we continue, just subscribe to my YouTube channel, continue pushing my account. Inshallah, tutasonga. Yeah. So guys, let's go on. So Boss Mchawi inaanza watu wako kwa inaanza bosi ako kwa ofisi yake, then all of a sudden anaongelesha wafanyikazi wake, like anatokezea kwa ukuta. Akitokezea kwa ukuta anaongea na wafanyikazi wake, like some acts za some witch acts, zile matendo za kichawi chawi, yani I guess mna understand. So there's this girl called RK. Yeah, Boss Mchawi alimwajiri. So after kumwajiri hakumwambia what the company does and all sort of those things, unaona? Yeah. So RK akaajiriwa hapo, then at the end of the month akawa anataka kwenda kutembelea mama yake. Akaambiwa, "I'll just pay you, just go to my drawer, you will see some money on the drawer, that's your payment of this month." Yeah. CRK akaenda akachukua pesa akabambika, akaenda akaachia mama yake. I think it was a payment of 1 million. Yeah. It was a payment of 1 million. So RK akaenda akachukua pesa akaenda kwa mama yake, akamfanyia shopping, akapewa gari pia ya kampuni, akaenda nayo. No, it's not ya kampuni, ilikuwa ni gari amehire. Yeah, I guess alihire gari. So akaenda nayo kwao. Then his mama noticed that there are some fishy things that are going on in his life, kwa sababu alimshuku akamwambia, "Hey, hizi pesa zote umetoa wapi mwanangu?" RK akasema, "Mama, tumia hiyo pesa, pesa iko, pesa ni uchafu siku hizi, eh? Nimeajiriwa na kampuni kubwa." So after that akaaga mamake akarudi town. Okay, now that's not the sweetest part of the movie. The sweetest part of the movie ni inaanza pale RK alivyokuja not RK, hapa katikati kuna yeah. RK alikuja akaenda akawa ametulia kwa nyumba, then mfanyikazi mmoja, kuna mademu wawili wako hapo kwa reception, yeah. Mmoja akakuja kumkatia RK, akakuwa anamtongoza, anataka kulala na yeye, some sort of things, you know girls wakiwa na plan zao, yeah. But the first girl failed, alifail kwa sababu alifukuzwa, yeah. So after alifukuzwa akakuja kuelezea mwenzake, mwenzake akajibebisha bebisha, akakubaliwa na RK, wakakuwa wana date, wana date, wana date, wana date, yeah. So tuachane na mambo ya kudate, tufike huko kwa boss. So at the other hand, unaona boss akiwa na mtu fulani, Amekuja kuomba kazi. Yeah, ni siku ya kutoa kafara. So kuna mtu amekuja kuomba kazi hapo. Anakuja anaambiwa, okay, kazi ipo but you got to sign this contract papers. Yeah. Akapewa paper ya contract. So the contract inasema kwamba wewe umekubali kumtumikia Lucifer, ya kitu kama hiyo, na alama za 666 na utakuwa unatoa kafara za kila mwaka, I don't know, kitu kama hiyo, yeah. So the person akasoma hiyo contract akaona, hey, this is about Lucifer. Akasema, mama, I won't sign this. But who is that Boss Mchawi? Boss Mchawi akamwambia, you have to sign. The guy refused, refused and then he was killed. Yeah. Hiyo kafara ikatolewa. Then mwingine hapo kando akasikia mwenzake akipiga nduru kwa ofisi. Akawa anataka kutoroka, akatokezea hapo, bosi akatokezea kwa mbele ya mlango, akamwambia, we unaenda wapi? Chenye umesikia ukiache hapa. Wakaenda, huyo jamaa akatoka, akitoka akitembea hivi akawa anataka kuelezea mtu what he saw on the office, eti ofisi ni ya mchawi sijui nini kitu kama hiyo. But the boss mchawi came in, akakuja akampiga maoni kitu kama hizo. So achana na hiyo story sasa, tutoke huko. So tukiendelea endelea, tunaona boss mchawi na RK. Aya, boss mchawi akampatia RK document. RK alikuwa amechoka cause the girl mwenye alikuwa ana date, boss alimbaka. Yeah, alimuingilia kimwili in form of nyoka akambaka. So the girl alikuja kucomplain kwa RK kwamba ako na mimba yake, but in real sense mimba ni ya boss, si ndio? Yeah. So RK ako na stress, akapewa document fulani ile ya contract assign, ile contract ya kishetani, akuje assign. Akiwa amesha sign ndo akaanza kupitia hiyo document, akaona kitu kama shetani, akasema I will never worship the devil. Akararua hiyo karatasi, akaambiwa for us to work well you got to sign this contract. Jamaa akadinda akasema sita sign, sita sign, I won't worship the devil at all, at all, at all. Akawa ako na a very stick, yani ako na very strong strong decision ya kwamba I won't worship the devil at all and at all at all at all, I won't worship the devil. Haya, wakaendelea hivyo, ikabidi boss amemtumia vishawishi, akamtumia msichana, msichana akamuingiza kwa mambo ya ngono, alikuwa bado ni virgin the boy, then akatolewa ubikra. Haya, akaanza kukunywa pombe, akasonga mbali na Mungu hivyo, yeah. So ikaendelea hivyo, RK akawa ako mbali na Mungu, then akawa anapuuzia mama yake. Mama yake alikuja town kumtafuta hadi akaibua vitu hajampata, yeah. So tusonge hapo, tutoke hapo tuende huko movie ikiwa inataka kuisha. Tunaona RK akiwa amepewa pombe akalewa, wakawa baa wakalewa, yeah. And the girl akawa analipwa pesa nzuri, yeah. So bosi sasa anataka kusainisha RK hii contract. Mchungaji kule naye akaona maono, akaambia mama yake RK tufunge na tuombe kwa ajili ya RK. Yeah. Wakafunga, wakaomba, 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 wakaomba. Aya, RK kule akawa amechanganyikiwa hadi akasaini ile contract ya mkataba ya mashetani. He had no other means isipokuwa tu kusign. Yeah, akasign. Now he was waiting for good things that will come after signing the contract. Yeah. So akapelekwa kuzimu. Tunaona wako kuzimu, wanaabudu shetani. Yule bosi mchawi akakula kiapo chake cha kifo. Then ikafika turn ya RK. RK naye kule unajua anaombewa. So RK is divided by two. Yaani kuna RK mwenye anaombewa kule na kuna kivuli chake ambacho kiko kuzimu. Unaona? Yeah, so kivuli inafaa kula kiapo kikakataa. After kukataa wakawa wanataka kukidhuru, but kule maombi yamezidi, yamezidi, yamezidi. But RK stuck to his decision that he won't worship the devil.
And the video and the season 1 ends like that, kwamba RK alikataa kuabudu shetani na yule mwingine alikula kiapo. We are waiting for season 2. Yeah. And that's guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Lessons learned, do not worship the devil. Yeah. In whatever circumstance, never worship the devil, always depend on God. Yeah. Alafu kitu ingine, when the deal is too good, think twice. Yeah. Si kila kitu, not everything good presented to you will be good to you. Yeah. Vitu zingine zinakuja na masharti. These contracts zenye tuna sign tunafaa kuangalia sana, hufai kusign tu. Yeah, you have to go through it. Know what you are signing for. Yeah. Usije ukasign mikataba ya shetani. Another thing is starehe. Tunafaa ku avoid starehe. Like the other first video, pia hii tunafaa ku avoid starehe and other lessons. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Let's meet in the next video. Nawapenda sana and keep subscribing. Yeah. Goodbye.